For the last 2 weeks tumekuwa katika kazi ya kutengeneza budget policy statement ya budget ambayo itatuongoza from July of this year. Na katika hiyo budget tuliweza kubuild up on the many things that the president has already accomplished. Number one, tumeweka pesa ya fertilizer. Na sio fertilizer peke yake, tumeweka pesa ya all the inputs. You know, Kenya, for us to start talking about GDP growth, we first of all have to be independent in terms of the supply chain of food. And in that respect, tunataka kama serikali tunasaidia wakulima kwa njia ya inputs, hiyo ni mbegu na pia maneno ya fertilizer. Na naweza hakikishia wakulima wote tumeweka pesa ya mbegu, hata ya cotton, BT cotton seed, tumeweka pesa mpaka ya mbegu ya sunflower seed, kwa sababu tunataka pia to grow our edible oils within the country. Pia tumeweka maneno ya fertilizer ya cash crops and also food crops. Na ile fertilizer tunanunua tukienda mbele is what we call crop specific fertilizer. Kama ni mkulima wa mahindi, anapewa ile inastahili mahindi. Kama ni mkulima wa kahawa, anapewa ile inastahili kahawa. Na kwa hivyo hiyo maneno yote tumeangalia. Tumeweka pia pesa sekta ile tumepea pesa mingi sana ni elimu. Close to 670 billion tumeweka kwa maneno ya elimu. But one element is very critical. Katika TSC tumeongeza fedha 26.3 billion shillings katika TSC. Na hiyo pesa tumesema wale interns, wale waliajiriwa hapo awali na serikali, 26,000 of them, we want them to be confirmed on permanent and pensionable terms.